Nataka kujua hizo ndoto zenu, jueni kufanya kazi jambo muhimu, ila cha muhimu sana kuchunga zenu, kazi ziwe za halali. Jueni kufanya kazi jambo muhimu, ila cha muhimu sana kuchunga zenu, kazi ziwe za halali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nataka kujua hizo ndoto zenu, jueni kufanya kazi jambo
Jambo watoto.
Hatujambo.
muhimu, ila cha muhimu sana kuchunga zenu, kazi ziwe za
Aya, kaeni.
Karibu sana, tunakaribisha katika madrasa yetu ya Mus'ab Ibn Umair.
halali. Nataka kujua hizo ndoto zenu, jueni
Tunaomba tutambulishe jina lako.
Asanteni kwa kukaribisha. Kwa jina naitwa Muhammad Ali, ni fundi wa magari, natokea Magomeni.
kufanya kazi jambo muhimu, ila cha muhimu sana kuchunga zenu, kazi ziwe za halali. Nataka kujua hizo ndoto zenu, jueni kufanya kazi jambo muhimu, ila cha muhimu sana kuchunga
Karibu.
Ni mshahara gani unaopata katika hiyo kazi?
zenu, kazi ziwe za halali. Nataka kujua hizo ndoto zenu, jueni kufanya kazi jambo muhimu, ila cha muhimu sana kuchunga zenu, kazi ziwe za halali.
Katika kazi za ufundi inategemea, kuna mafundi wengine wanakuwa wanajiajiri wenyewe na kuna mafundi wengine wanakuwa wanaajiriwa kwenye makampuni makubwa makubwa. Kwa hiyo inategemea na kufanya kazi.
Nataka kujua hizo ndoto zenu, jueni kufanya kazi jambo muhimu, ila cha muhimu sana kuchunga
Wewe hapo.
Kazi ya ufundi wa magari ina faida gani kwako?
zenu, kazi ziwe za halali.
Kazi ya ufundi wa magari ina faida nyingi sana, inategemea na muda ambao unafanya.
Nataka kujua hizo ndoto zenu, jueni kufanya kazi jambo muhimu, ila cha muhimu sana kuchunga zenu, kazi ziwe za halali.
Hasa kama mimi hapa kwa muda wangu mpaka sasa hivi najitegemea kimaisha na maisha yangu mwenyewe, nimetoka kwa wazazi wangu, nipo najitegemea mwenyewe. Naishi maisha yangu naendesha mwenyewe, kula, kuvaa na kila kitu.
Nataka kujua hizo ndoto zenu, jueni kufanya kazi jambo muhimu, ila cha muhimu sana kuchunga zenu, kazi
Injini inaingizwaje na inatolewaje?
Katika kuingiza injini na kutoa, kuna vifaa vipo vinaitwa cleaner.
ziwe za halali. Nataka kujua hizo ndoto zenu, jueni kufanya kazi jambo muhimu, ila cha muhimu sana kuchunga zenu, kazi ziwe za halali.
Injini ile inafunguliwa sehemu zote ambazo zimeshikilia kwenye bodi, alafu inakuja mashine inashika ile injini, inatoa, inaweka pembeni. Baada ya pale inarekebishwa, ikishamaliza inarudishwa vile vile, inategwa. Baada pale inafungwa, kuna vifaa inashikilia na kwa tayari.
Nataka kujua hizo ndoto zenu, jueni kufanya kazi jambo muhimu, ila cha
Ni changamoto gani mnapitia?
Changamoto tunazopitia ni nyingi sana, waga zinatokea.
muhimu sana kuchunga zenu, kazi ziwe za halali.
Muda mwingine unaweza kaletewa gari na mwenye gari, tatizo lika labda gari ya haiwaki au labda gari inawaka ila na tatizo fulani, unarekebisha, unamaliza, kinatokea tatizo lingine kwako wewe.
Nataka kujua hizo ndoto zenu, jueni kufanya kazi jambo muhimu, ila cha muhimu sana kuchunga zenu, kazi ziwe za halali.
Kwa mfano unaweza kwa mteja ambaye akakuletea ile gari anakuwa sio muelewa, hawezi akakubali. Anakuwa mfano gari tatizo kuletea umerekebisha, umemaliza, lakini kuna tatizo lingine anakataa, mimi gari yangu sijakuletea hivyo bwana, mimi nataka nirekebishie.
Nataka kujua hizo ndoto zenu, jueni kufanya kazi jambo muhimu, ila cha muhimu sana kuchunga zenu, kazi ziwe za halali.
Kwa changamoto zinakuwa kama hizo. Vile vile watu wengine kwa watata vile kwenye ulipaji wa pesa inakuwa ni kama hivyo.
Nataka kujua hizo ndoto zenu, jueni kufanya kazi jambo
Ni faida gani unazozipitia katika ufundi wa magari?
Faida ni nyingi.
muhimu, ila cha muhimu sana kuchunga zenu, kazi ziwe za halali.
Unaweza ukapata muunganiko, mfano labda nifanya kazi na mtu mmoja akaniunganishia na mtu mwingine, na upataji wa pesa vile vile.
Nataka kujua hizo ndoto zenu, jueni kufanya kazi jambo muhimu, ila cha muhimu sana kuchunga
Unajua na watu wengi, unapata connection sehemu nyingine nyingine tofauti, na kwa ni faida pia.
Je, ulishawahi kutengeneza gari la mtu yeyote maarufu?
zenu, kazi ziwe za halali.
Gari la mtu maarufu nilishawahi kurekebisha.
Nataka kujua hizo ndoto zenu, jueni kufanya kazi jambo muhimu, ila cha muhimu sana kuchunga zenu, kazi ziwe za halali.
Kuna alikuwaga msemaji wa timu ya Yanga, yeye anaitwa Jerry Muro. Nilishawahi kumrekebishia gari yake Sinza Mori. Nilishawahi kurekebisha. Hapo.
Nataka kujua hizo ndoto zenu, jueni kufanya kazi jambo muhimu, ila cha
Je, kwa nini ulipenda kazi hiyo?
Naipenda kazi hii kwa sababu tangu nilipomaliza elimu yangu ya shule sikufanikiwa kuendelea na elimu ya shule.
muhimu sana kuchunga zenu, kazi ziwe za halali. Nataka kujua hizo ndoto zenu, jueni kufanya kazi jambo muhimu, ila cha muhimu sana kuchunga zenu, kazi ziwe za halali.
Nikajiingiza kwenye masuala ya ufundi na ikawa tu mwenyewe nimependa, ndio maana ikawa rahisi kujua na kuendelea na kazi yangu. Hapa.
Nataka kujua hizo ndoto zenu, jueni kufanya kazi jambo muhimu, ila cha muhimu sana kuchunga zenu,
Je, mnapoingia kwenye ufungo wa gari hamuogopi kama kuna tatizo lolote linaweza likawapata?
Inategemea na mazingira ya kazi.
kazi ziwe za halali.
Kuna mazingira ya kazi ambayo yanakufanya kazi huogope.
Nataka kujua hizo ndoto zenu, jueni kufanya kazi jambo muhimu, ila cha muhimu sana kuchunga zenu, kazi ziwe za halali.
Vitendea kazi vikiwa vizuri, vitendea kazi vya kutosha, inakuwa kuna usalama mkubwa wa kufanya kazi. Na ukishakuwa fundi unakuwa unajiamini kwa sababu unajua unachokifanya. Huwezi kuogopa. Hapo watatu.
Nataka kujua hizo ndoto zenu, jueni kufanya kazi jambo muhimu, Ila cha muhimu
Ni masomo gani ulisoma mpaka ukawa fundi wa magari?
Ufundi wa magari masomo unaosoma unakuwa ni mengi, hasa ukienda kwenye sehemu ambazo unafundisha ufundi, ila kwa sehemu ambazo unajifunza chini ya mti hakuna masomo mengine unajifunza zaidi ya kujifundisha kazi. Ila ukienda sehemu kabla pale VETA, labda sehemu ya chuo cha ufundi, unakuwa unafundishwa yani jinsi ya kuongea na mteja, unajifunza hesabu, unajifunza jinsi ya ufanyaji kazi ofisi, kuna vitu tofauti tofauti, inategemea na unapojifunza.
Je, ulishawahi kutengeneza gari likakushinda kutengeneza?
Ya, ishawahi kutokea. Ishawahi kutokea kurekebisha gari, lakini tatizo nikashindwa kuligundua. Nikamwita mwenzangu mwenye ufundi kama wangu mimi, akanisaidia tukatatua tatizo.
Nini maana ya injini?
Injini ni mashine. Injini ni mashine ambayo inafungwa kwenye injini mbele au nyuma, inategemea na muundo wa gari jinsi ulivyo. Ile injini kazi yake ni kusukuma gari ama kuvuta. Injini kazi yake ni kuvuta gari kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ndio kazi ya injini.
Kilikuvutia nini mpaka ukachagua kazi hiyo?
Eh?
Kilikuvutia nini mpaka ukachagua kazi hiyo?
Kilichonivutia ni kutokana na kazi ya ufundi, ni kazi ambazo zinafanyika kila siku, kwa sababu magari haya ni kila siku yanatembea. Gari kila siku yanatembea kutoka sehemu moja sehemu nyingine. Kwa hiyo gari kila siku inapotembea ndio inatokea tatizo hili, inatokea tatizo hili. Kwa hiyo kazi zipo kila siku. Nikaona hii ni kazi itakuwa nzuri kwangu na itakuwa rahisi.
Ni yapi maadili yake?
Maadili yake ni kuwa tuna tabia nzuri, uaminifu, kuwa mwelewa katika kazi, inakusaidia kupata wateja. Maana uaminifu ndio kitu ambacho ni nguzo nzuri yote kwa uaminifu kwa wateja na watu wengine wote. Hasa kitu kubwa ni uaminifu tu.
Kwenye matengenezo ya gari kuna nguo maalum za kuvaa?
Kwenye matengenezo ya gari ya magari, nguo maalum ya kuvaa ni overall au overcoat. Ila hata gereji zingine ambazo zinakuwa chini ya mti, sio gereji ambazo kubwa, zilizo labda zisajiliwa zinajulikana, watu wengine wanakuwa wanatumia tu nguo za kawaida ambazo nguo labda imechoka tu hivi unakuwa unavaa. Ila ni vazi maalum la kutengeneza gari ni overall ama overcoat.
Kwa nini mnavaa nguo za bluu?
Nguo za blue, yani yale maovercoat huwaga tu mara nyingi ndio yanatengenezwa kwa rangi ile ya blue, lakini hapo maovercoat mekundu, yapo maovercoat ya njano, ila tu kwamba watu wengi wanapendelea kuvaa yale maoverall ya blue kwa sababu kidogo yale inakuwa na feature rangi ya uchafu. Kwa kazi zetu hizi muda mwingine kuchafuka ni kawaida. So ukivaa rangi ya njano au rangi nyeupe zinakuwa unaonyesha uchafu rahisi. Ila unakuwa unavaa lile overcoat la blue au jeusi, na kwa kidogo hata kama ukichafuka inakuwa inaficha uchafu. Kwa maana huwa napendelea kuvaa maovercoat.
Kwa siku moja unaweza ukatengeneza magari mangapi?
Kwa siku moja inategemea, muda mwingine kwa sababu kazi sio kuajiriwa wala hakuna hauna ahadi na mtu kwamba atakuja. Kwa hiyo inategemea, muda mwingine unaweza kutengeneza magari matatu, magari matano au magari mawili, inategemea na siku. Siku nyingine unaweza usifanye kazi kabisa. Unajua kuna siku nyingine unapata, kuna siku nyingine unakosa.
Ni hasara gani unazozipata?
Hasara unazopata ni katika gari, unaweza gari muda mwingine gari ukaletewa ikawa imeharibika kabisa, au labda unaweza gari mtu akakuletea, bwana gari yangu hii imeharibika, ila kaa nayo siku mbili tatu ndio kurekebisha, nitafute pesa. Unakuta muda ambao ile gari imekaa pale, unakuta gharama za ulinzi zinakukosti, au unaweza ka sometimes gari ikaa kitu kingine kimeibiwa, kwa zile gharama zinakuanza kwa wewe fundi, so za mtu ambaye amekuletea gari. Kwa hiyo ni hasara kama hizo. Yule kule nyuma.
Nini maana ya accelerator na handbrake?
Accelerator ni pedo ambayo ukiona ikanyaga hivi inakuwa inaongeza mwendo wa gari au unapunguza. Kwa hiyo wewe unapokanyaga unakuwa unakadiria nataka kiasi fulani cha mwendo, ndio unakuwa mwendo unaongezeka. Hand brake ni brake ya aina ambayo gari ukiwa umepaki kivuta inakuwa gari haisogei kwenda kokote. Ndio kwa maana ya hand brake.
Asante sana, tunakushukuru kwa kutuambia nini maana ya injini. Tunaomba tukukaribishe katika kipindi kijacho.
Asante, nashukuru sana.
Nataka kujua hizo ndoto zenu, Jueni kufanya kazi jambo muhimu, ila cha muhimu sana kuchunga zenu kazi ziwe za halali.